Hawakukukataa wewe. Kwa hiyo unapata picha kwamba Samueli alifikiria kwamba amekataliwa na wana wa Israeli. Kwa Mungu anampa sababu sasa hapa kwamba Samueli asijisikie vibaya, kwa maana hakukataliwa Samueli, bali wamemkataa Mungu. Maana maandiko anasema bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao. Maneno hayo anayasema Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Mungu wa majeshi anayasema maneno hayo mbele ya Samueli. Kwa hiyo utapata picha kwamba pia machoni pa Bwana hilo neno lilikuwa ni baya sana, pale wana wa Israeli walivyodai mfalme. Machoni pa Samueli neno lilikuwa ni baya, lakini machoni pa Bwana Mungu wa majeshi lilikuwa ni neno baya sana, wana wa Israeli walivyokwenda kudai mfalme. Kwa hapa tunaona Bwana alisikitika sana sana, maana yeye ndiye aliyekuwa mfalme wa Israeli, lakini hawakuwa anaonekana. Huyu Bwana Mungu wa majeshi ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli hakuwa anaonekana kwa macho ya kibinadamu, lakini pamoja na hayo aliwakubalia huo usaliti wao. Usaliti wa nani? Usaliti wa wana wa Israeli. Kwa maana wana wa Israeli waliongozwa na Mungu. Ukifuatilia historia kile kipindi cha Musa ambacho walikombolewa kutoka katika utumwa wa Misri mpaka wanakuja kudai mfalme katika kipindi cha Samueli, ni kipindi kingi sana kimepita. Ndio maana Bwana hapa anaona kama vile kasalitiwa, anasema kwamba hawakukataa wewe Samueli, bali wamenikataa mimi. Kwa hiyo Bwana alikubaliana na usaliti wao kwa kumkataa Bwana. Kwa Bwana alikubaliana na usaliti wao hao wana wa Israeli waliomkataa Bwana Mungu wa majeshi na kutaka kutawaliwa na mwanadamu mwenzao aliye mtu kama wao. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi si mtu wala haonekani na hakuna awezaye kumwona. Na ndio maana wana wa Israeli walipatwa na mshangao wanapoona mataifa yanatawaliwa na mfalme anayeonekana, nao wakavutiwa na huo mfano wa mataifa, wakamdai Samueli wapate mfalme mwanadamu anayeonekana. Neno hilo likawa ni baya sana machoni pa Samueli na machoni pa Bwana, lakini Bwana Mungu wa majeshi hakuwakataza, na ndio maana akamwambia Samueli wakubalie maneno hayo wanaokuambia. Kwa hiyo Bwana Mungu wa majeshi aliwafuata wana wa Israeli mawazo yao ambayo yalidai mfalme mwanadamu anayeonekana. Mfalme wa kwanza kusimamishwa na Mungu juu ya Israeli ni Sauli mwana wa Kishi, na mfalme wa pili ni Daudi mwana wa Yese. Kwa hiyo utaona hapa kwamba Bwana Mungu ndiye alikuwa anasimamisha wafalme kule Israeli. Ni kwa nini sasa tunasema kwamba Bwana Mungu ndiye alikuwa anasimamisha wafalme wakati lilikuwa ni neno baya kabisa machoni pa Mungu na machoni pa Samueli? Lakini kwa nini sasa yeye mwenyewe amekuwa akiwasimamisha wafalme au wanadamu wa watawale wana wa Israeli? Wala usipate shida. Majibu yapo katika ile aya ya 6 ambayo tumekwisha isoma. Hapa inasema kwamba katika aya ya 5 inasema, akamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na mwanao hawaendi katika njia zako, bali basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Kwa hiyo utaona kwamba wana wa Israeli walimfuata nabii Samueli. Samueli alikuwa akiongozwa na Mungu. Kwa hiyo walitaka mfalme wa Israeli achaguliwe na nabii, na huyo nabii alikuwa anaongozwa na Mungu. Na ndio maana tunasema kwamba kwa sababu Mungu alikuwa amekubaliana na usaliti wa wana wa Israeli kutaka kutawaliwa na mfalme mwanadamu anayeonekana, na ndio maana akawa anawasimamishia mfalme. Kwa hiyo tuna haki zote za kusema kwamba Mungu ndiye alikuwa anasimamisha wafalme juu ya Israeli. Mfalme wa kwanza tumeona kwamba alikuwa ni Sauli, mfalme wa pili alikuwa ni Daudi yule mwana wa Yese. Lakini tukumbuke kwamba Bwana hakuridhia moyoni mwake Israeli kutawaliwa na kumilikiwa na mwanadamu na mtu kama wao. Kwa hilo jambo lazima tulikumbuke. Bwana hakuridhia moyoni mwake kabisa, wala pia Samueli hakuridhia Israeli kutawaliwa na kumilikiwa na mwanadamu na mtu kama wao. Na utajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu tumeona sifa kabisa ya mfalme. Mfalme sifa yake kwanza, kule kwa watu wa mataifa alikuwa anasujudiwa, na wana wa Israeli wakadai mfano wa mataifa, wakadai mfano wa mataifa, mfalme anayetawala huko upande wa mataifa alikuwa anasujudiwa. Kwa hiyo mfalme ambaye angetawala Israeli lazima asujudiwe, ambayo heshima hiyo anatakiwa apewe Mungu peke yake. Kwa hiyo maana unapata picha kwamba Samueli hakupendezwa kabisa mwanadamu asujudiwe, na pia Mungu mwenyewe hakupendezwa kabisa mwanadamu asujudiwe. Na ndio maana unaona kabisa kwamba hapa Mungu anakasirika, Mungu anachukia hilo jambo, na pia Samueli analichukia hilo jambo. Na utakuja kuona kwamba Mungu alisikitika sana, kwa maana ukienda kusoma katika ile aya ya 7, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi. Haya maneno ukiyasoma unaona ni maneno ya sikitiko, bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao. Bwana Mungu anayatamka haya maneno. Haya maneno ukiyasoma vizuri utaona kabisa ni maneno yaliyojawa na sikitiko. Bwana Mungu alisikitika, alisikitika juu ya wana wa Israeli walivyodai kutawaliwa na mfalme anayeonekana. Jambo la kuumiza sana. Basi tuangalie tabia za wafalme kadhaa wa Israeli, kama jinsi ambavyo Bwana alivyowanyanyua wafalme juu ya Israeli waweze kuwatawala wana wa Israeli. Sasa tuangalie tabia mbalimbali za wafalme kadhaa wa Israeli. Tuwezi kuangalia wafalme wote, lakini tutachagua wale wafalme wa mwanzoni, tuangalie tabia zao zilikuwa vipi, alafu tutajua, tutapata picha kwamba wafalme wa Israeli walikuwa ni wafalme wa namna fulani. Kama tulivyoona, mfalme hupokea heshima za kimungu kama vile kusujudiwa, tulivyosoma katika ile Zaburi sura 45 aya 11 inaeleza kabisa kwamba mfalme anasujudiwa, japo Mungu alikataza kusujudia yeyote ila yeye mwenyewe tu ndiye asujudiwe. Nakumbuka kabisa katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 aya ya 10, lakini pia na kitabu cha Ufunuo sura ya 22 aya 8 hadi ya 9. Hebu tuende tukasome, alafu tuweze kupata picha fulani ya kwamba Mungu alikataza kabisa mwanadamu asisujudiwe wala malaika asisujudiwe. Twende tukasome vifungo hivi. Mathayo sura ya 4 aya ya 10, tuanze nayo kwanza. Neno la Mungu linasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Umeona hapa katika ile andiko la Mathayo sura 4 aya 10, Yesu alikuwa yupo katika mashindano na Shetani. Naye sasa alipoona Shetani ana chochote cha kuweza kumdanganya Yesu, Yesu akamwambia Shetani, nenda zako, yani amwache, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo utaona hapa Yesu anaeleza kabisa kwamba ni nani wa kusujudiwa. Anayetakiwa kusujudiwa ni Mungu peke yake na sio mwanadamu. Na kama mwanadamu angelistahili kusujudiwa, angeweza kuongeza andiko hapa, lakini halijaongezwa andiko. Andiko limebakia pale pale inavyosema kwamba msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Andiko alikusema kwamba umsujudie mwanadamu, bali umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Nakumbusha tena, andiko alikusema usujudie mwanadamu au usujudie mti au usujudie kitu chochote kile au usujudie mawe au usujudie kitu chochote kile ambacho unahisi kwamba kwako kinakusaidia. Maandiko hayajasema kwamba usujudie hayo, bali andiko limeweka wazi kwamba msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hatupaswi kuabudu chochote kile, tunapaswa kumwabudu Mungu peke yake. Hatupaswi kuabudu miti, hatupaswi kuabudu mawe, hatupaswi kuabudu chochote kile unachohisi kwamba kinakusaidia, bali unapaswa kumwabudu Bwana Mungu wako yeye peke yake, na pia utamsujudia kama tulivyoona katika kitabu cha Mathayo sura 4 aya ile ya 10. Sasa twende tukaangalia kifungu kingine kinachotoka katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 22 aya ya 8 hadi aya ya 9. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 aya ya 8 hadi aya ya 9. Neno la Mungu linasema, nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika Yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu, msujudie Mungu. Pata kuona ndugu hapa kitabu cha Ufunuo sura ya 22 aya 8 hadi ya 9 kinatueleza maneno yale yale, lakini aliyokuwa anaongea sasa ni malaika. Mara ya kwanza kitabu cha Mathayo sura 4 aya 10 tumeona jinsi gani Yesu anatuambia kwamba yatupaswa tumwabudu Mungu na tumsujudie yeye peke yake. Lakini hapa katika kitabu cha Ufunuo tunaona sasa malaika anapata kuhubiri neno lile lile. Malaika anapata kuhubiri neno lile lile. Anasema kwamba usinisujudie mimi, bali msujudie Mungu. Manake malaika pia haruhusiwi kusujudiwa, kwa sababu aliyekuwa anakataza hapa ni malaika. Malaika anasema mimi ni mjoli. Mjoli manake ni mtu wa chini kabisa. Mjoli manake ni ngazi ya chini kabisa. Ngazi ya chini manake ni ngazi ya kitumwa. Manake ni ngazi ya chini kabisa. Yaani mfanyakazi yule wa ndani anapokuwa anasaidiwa kazi na mtu mwingine, ndipo yule mtu mwingine anapatwa kuitwa mjoli. Kwa hiyo ina maana sasa kwamba malaika anajiita yeye ni mjoli, kajishusha kabisa. Kwa maana hiyo hastahili kabisa kuabudiwa. Yeye mwenyewe anakiri kabisa kwamba mimi ni mjoli wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Kwa hiyo pia tunapata picha fulani kwamba lazima pia tulishike neno la Mungu, hasa kitabu cha Ufunuo. Lakini neno letu linasema mfalme wa Israeli. Lazima tushike maneno tunaofundishwa ya Mungu, hasa neno letu la mfalme wa Israeli katika siku hii ya leo tunaojifunza, lazima ulishike na kuliweka kichwani na mafundisho yake uweze kuyaelewa. Ndio maana anasema kwamba mimi ni mjoli wa wale washikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu, msujudie Mungu. Maandiko hayasemi usujudie kitu chochote kile, bali umsujudie Mungu peke yake. Kwa hiyo tunapata picha kwamba Mungu alikuwa amekataza kabisa mwanadamu asujudiwe au kuabudiwa. Vile vile pia malaika haruhusiwi kusujudiwa wala kuabudiwa. Kitu chochote kile akiruhusiwi kusujudiwa wala kuabudiwa. Mti hauruhusiwi kusujudiwa wala kuabudiwa. Mawe hayaruhusiwi kusujudiwa wala kuabudiwa. Anayeruhusiwa kusujudiwa na kuabudiwa ni Mungu peke yake. Sasa basi, anze na mfalme Sauli. Tuanze na mfalme Sauli. Tukumbuke hapa tunaangalia tabia mbalimbali za wafalme kadhaa. Sasa tunaanza na mfalme Sauli. Alipewa heshima za kifalme ambazo ilibidi Mungu kupewa, kama tulivyosoma mwanzoni kwamba Waisraeli walidai mfalme na pia mfalme huyo afanane na wale wa kimataifa. Na wafalme wa kimataifa walikuwa wanasujudiwa, walikuwa wanaabudiwa. Ukaenda kufuatilia historia yule Nebukadreza, ambapo alitengeneza sanamu ili apate kuwashurutisha watu waiabudu ile sanamu. Lakini pia ilifikia kipindi pia mfalme yule wa Babeli alikuwa ametoa amri kwamba anatakiwa aabudiwe yeye peke yake, aabudiwe yeye peke yake katika hiyo siku. Kwa hiyo utaona kwamba wafalme wa kimataifa walikuwa wanaabudiwa kabisa na kusujudiwa, na wana wa Israeli walidai vile vile, vile vile wana wa Israeli walidai. Maana akasema tupatie mfalme kama jinsi mataifa wafanyavyo. Ndio maana hapa tunasema kwamba Sauli alipewa heshima za kifalme ambazo ilibidi Mungu kupewa, na mwishowe akalowea hizo heshima, akawa mkaidi hata kutaka kuwaua watu wasio na hatia kama Daudi. Daudi pia baadaye alikuwa ni mfalme, lakini kabla hajawa mfalme alikuwa ni mahiri sana na pia alikuwa ni hodari wa vita. Kwa hiyo Sauli akaanza kuona wivu. Baada ya kuona wivu akataka kumuua Daudi. Kwa hiyo tunaona hapa kwa nini alitaka kumuua Daudi, kwa sababu mfalme alikuwa na amri juu ya maisha ya watu. Yoyote yule unaomsujudia manake ana amri juu ya maisha yako, ana maamuzi juu ya maisha yako, manake anaweza kukuangamiza muda wote, ana mamlaka ya kukuua muda wote, na wala sheria haiwezi kuwa juu yake, kwa maana yeye ni mfalme. Na ndio maana sasa huyu Sauli alipokuwa akipewa heshima ya kimungu, alikuwa akitafuta kumuua Daudi. Manake alikuwa ameloea madaraka, alisahau kwamba naye pia ni mwanadamu ambaye muda wote angepaswa kufa, lakini alisahau ile neno kwamba yeye ni mwanadamu, bali alianza kutafuta maisha ya watu wasiokuwa na hatia. Sauli akauawa vitani. Mwishowe yeye Sauli akauawa vitani. Kwa hiyo yeye Sauli mwenyewe pia aliuawa vibaya sana. Alikuwa ni mfalme wa Israeli, lakini baadaye alikuja kuuawa vibaya, alikuja kuuawa vitani. Kwa hiyo unapata picha fulani kwamba Mungu alimnyanyua Sauli Ukienda kusoma historia namna gani Sauli alipata kunyanyuliwa kuwa mfalme wa Israeli, ni Mungu mwenyewe alimnyanyua Sauli. Ukienda kusoma pale utaona kwamba Mungu anamwambia Sauli kwamba mpake mafuta huyu kijana. Kijana huyu alikuwa ni mrefu kuliko wana wa Israeli wote ambao walikuwa ni Sauli. Sasa huyo Sauli alichaguliwa na Mungu kuwaongoza wana wa Israeli, lakini baadaye Sauli alipokuwa amelewa na zile heshima ambazo alipaswa apewe Mungu, akaona kwamba aanze kuua ovyo ovyo watu, na ndiyo maana akapigwa na laana Sauli mpaka akauawa vitani. Mtu anayeuawa vitani anauawa kikatili. Ndio maana tunaambiwa kwamba Sauli alikuwa amelewa madaraka. Kwa hiyo napata picha fulani kwamba Mungu hakupendezwa na kitendo cha mwanadamu kuwa mfalme, na ndio maana kila mfalme ambaye alikuwa ananyanyuka alikuwa anapigwa na Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni Sauli. Sasa twende kwa mfalme Daudi tuone yalikuwaje matendo yake. Huyu alimwamini Mungu sana sana, hata Mungu akaapa juu yake, lakini yeye bado ni mtu. Baada ya kulewa madaraka yaliyo nje ya uwezo wake, akamua askari wake na kumpora mke wake, japo baadaye alitubu na akahesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa utaona sasa kumbe hapa Daudi pamoja na yeye kwamba alikuwa ni mcha Mungu sana. Daudi alipata kuwa ni mfalme mcha Mungu, na pia baada ya Sauli kuonyesha utovu wa nidhamu mbele za Mungu, Daudi akaonekana na Mungu kuwa ni mwenye haki na ni mwenye heshima, na ndio maana pia Daudi akasimamishwa mbele za Sauli kuwa mfalme, lakini Sauli hakutaka hicho kitendo, na ndio maana alikuwa akitafuta kumwangamiza Daudi. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mcha Mungu sana, mpaka Mungu akawa amependezwa na Daudi, akawa ameweka viapo mbalimbali, pia akawa ameweka baadhi ya maagano mbalimbali na Daudi. Lakini tunaona kwamba hapa sasa Daudi naye alikuja kulewa madaraka, naye akaamua askari wake na akampora mkewe, jambo baya sana. Na ukitaka kuifahamu historia hii vizuri, twende kidogo tukasome maandiko haya. Samueli wa pili sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 25. Samueli wa pili sura ya 12 aya ya 7 hadi ile aya ya 25, au mstari wa 7 hadi mstari wa 25. Maandiko yanasema, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Hapo utakuja kuona Nathani alikuwa ni nabii wa Bwana na Daudi pia alikuwa ni mfalme hapa. Sasa huyu Nathani alipoona kwamba Daudi ametenda dhambi, akamwendea akaanza kumpa methali. Methali hiyo utakuja kuisoma mwenyewe huko mistari ya juu juu, lakini nataka nikuonyeshe ni namna gani Daudi alipata kuitenda ile dhambi. Na maana tunaanza kusoma katika hii aya ya 7. Inasema, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiye mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Maanake hapa sasa Mungu anamwambia sasa huyo Daudi, anamwambia jinsi ambavyo fadhila alizokuwa amemtendea, akawa ameichukua kabisa ile nyumba ya Sauli. Tunaendelea kusoma, na kama hayo yangalikuwa machache, na angalikuongeza mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga na wana wa Amoni. Umeona sasa hapa katika hii aya 9 hapa dhambi ya Daudi inafunuliwa sasa kwamba alimuua Uria yule Mhiti kwa upanga ili amtwae sasa mkewe. Kwa hiyo umeona kwamba ni tendo baya sana, na maana Mungu anasema kwamba umelidharau neno la Bwana. Maanake Daudi alikwenda kinyume na maneno ya Bwana, na ndio maana akaamua sasa amuue huyo askari wake. Tuendelee kusoma katika aya ya 10. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Utaona sasa hapa jinsi gani adhabu imetolewa kwa Daudi baada ya yeye kutenda dhambi. Ni mfalme wa Israeli, lakini baada ya kulewa madaraka ambayo ilibidi Mungu Baada apate hayo madaraka, heshima ambazo Mungu ilibidi azipate, Daudi akaanza kuzipata. Alianza kusujudiwa sana, akaanza kuogopeka, kwa akaanza kulewa madaraka na yeye. Ndio maana akachukua nafasi ya kumuua pia na yule askari wake. Alichukua sheria mkononi, akasahau kabisa na yeye pia ni mwanadamu. Sasa hapa tunakuja kuangalia adhabu ambayo imenenwa juu ya huyu mfalme Daudi. Tuendelee kusoma katika aya 12. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Kwa hiyo utaona katika hii aya ya 13 Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Kwa hiyo maana yake Daudi alianza kutubu, alianza kuona makosa. Na maana tunasema kwamba Daudi alikuwa ni mcha Mungu mpaka akapendwa sana na Bwana. Ni mfalme ambaye alitokea kupendwa na Mungu. Ni mfalme ambaye alikuwa ametokea kupendwa na Mungu, lakini bado ni mwanadamu, asingeweza kusimamishwa milele na milele, kwa maana yeye bado ni mwanadamu. Ndio maana baadaye akaja akatenda dhambi. Lakini pamoja na hayo, Daudi katika hapa aya ya 13 alisema, Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Maanake Daudi alikuwa anatubu, na baada ya Daudi ya kutubu, tunaambiwa kwamba Bwana Mungu ni mwenye huruma na mwenye rehema, kwa hiyo huwasamehe wale wanaotubu. Na ndio maana Daudi alivyotenda dhambi akatubu, naye Bwana akamsamehe yale mabaya ambayo Mungu alikuwa ameyanena juu ya Daudi, akayarudisha nyuma, akayafuta. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapata picha fulani kwamba popote pale ambapo umeanguka katika dhambi, dhambi yoyote ile ambayo unahisi kwamba wewe umeitenda ni mbaya, Mungu anaweza kukusamehe. Tazama hapa, Daudi alikuwa amezini na mwanamke, mke wa mtu, lakini haijatosha, akampatia pia na mimba. Haikutosha, akaamua kumuua na mumewe. Umeona kwamba ni namna gani Daudi alikuwa ametenda dhambi, lakini baada ya kutubu pale pale Mungu akamsamehe. Kwa hiyo tunapata picha kwamba tunaalikwa na sisi tusisite kutubu dhambi zetu. Hem, twende tukaombe kidogo kama jinsi Roho Mtakatifu anavyosema. Twende tukatubu kidogo madhambi tuliyotenda kama Daudi alivyokuwa ametubu hapa. Baba, katika jina lako takatifu, Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakusihi na kuomba unisamehe kila aina ya uovu niliyoutenda, Baba Yesu Kristo, kwa maana hakika mimi ni mwanadamu tu. Katika kile kitabu cha maandiko kwa matakatifu, kitabu cha Warumi ile sura ya 3 aya 23 na 24 inayosema kwamba hakika wanadamu wote wametenda dhambi. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, nami ni mwanadamu katika ardhi hii, ninakusihi na kuomba unisamehe kila aina ya uovu ambao nimeutenda. Ninakusihi kwa damu yako takatifu uliyomwaga msalabani, ninakuomba pia mimi pia niwe mshirika. Ninakuomba unisafishe kwa damu yako, nami nipate kutakasika, nami nipate kuingia katika ufalme wako mbinguni. E Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakusihi katika jina lako takatifu, ninakuomba ututakase mimi pamoja na huyu anaosikiliza sauti hii, mimi pamoja na huyu anaosikiliza mafundisho haya, ninakuomba utusamehe dhambi zetu, nasi tupate kuingia katika ufalme wako wa mbinguni kama jinsi ambavyo Daudi ulipata kumsamehe. Ninakusihi na kuomba Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakuomba unisamehe, ninakuomba unitakase, nami nipate kuingia katika ufalme wako wa mbinguni. Ninakusihi na kuomba unipe kibali, nami nipate kusafisha mavazi ambayo umenipatia meupe kwa damu yako takatifu, nami nipate kuingia katika ufalme wako wa mbinguni. Asante Baba Yesu Kristo, kwa maana hakika umetutakasa dhambi zetu. Ndugu yangu msikilizaji, sasa tunaendelea na somo letu. Tulikuwa tunachukua nafasi hii kufanya toba fupi ambayo tulikuwa tunajifunza hapa. Daudi alipata kutubu na Bwana akapata kumsamehe. Kwa hiyo na sisi tunaalikwa kwa vyovyote vile kwamba sisi ni wadhambi, yatupasa tuweze kutubu, naye Bwana ni mwenye rehema na huruma, atatusamehe na amekwisha kutusamehe. Twende katika aya 14. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Kwa hiyo pamoja na kwamba Daudi aliomba msamaha, Bwana mkamsamehe, lakini kile kiumbe ambacho kimetokana na dhambi kiliangamizwa. Kwa hiyo ina maana tunapata picha pia fulani hapa kwamba pamoja na kwamba sisi tumetubu, kuna yale mazalia yaliyotokana na dhambi, mazalia ambayo yametokana na dhambi tunatakiwa twende tukayaangamize kama jinsi Bwana alivyoangamiza yule mtoto ambaye alitokana na uzinzi. Sasa na sisi twende tukaangamize katika ulimwengu wa roho, kiimani, kila kitu ambacho kimezaliwa katika dhambi kipate kuanguka, na tusimame katika nguvu za Mungu. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, ninakwenda kuangamiza kila aina ya mambo yaliyotendeka katika dhambi, mambo yaliyozaliwa katika dhambi, ninavunja katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya magonjwa yaliyoibuka kwa sababu ya dhambi ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mikosi iliyoibuka baada ya kutenda dhambi ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila Aina ya laana iliyotendeka katika dhambi, iliyoibuka na kuzaliwa katika dhambi, ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya balaa ambayo imezaliwa katika kutenda dhambi, ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, ninavunja kila aina ya roho mbaya zilizozaliwa katika kutenda dhambi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mazalia mabaya yaliyozaliwa katika kutenda dhambi ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, kwa maana hakika umekwenda kutakasa, umekwenda kuharibu kila aina kitu kilichozaliwa katika dhambi. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakusihi na kuomba utengeneze pamoja nami sasa, niende katika njia yako takatifu na katika nguvu za Roho yako Mtakatifu, Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, amen. Ndugu msikilizaji, tumepata picha kwamba Bwana alipata kumwangamiza kabisa ule mtoto ambaye alikuwa amezaliwa katika uzinzi. Sasa nasi tumechukua nafasi hiyo kwenda kuangamiza kila aina ya mazalia ambayo tumeyazalia katika dhambi. Lakini tukumbuke somo letu ni somo ambalo linasema mfalme wa Israeli. Twende katika aya 15. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Umeona katika hii aya ya 15 nasema, basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga akaingia akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka wakasimama karibu naye ili wamuinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema ange